Yes. Unajua nilikuwa niliuliza haya maswali. Kuna haya maswali nilikuja kuyauliza. Nilikuja kuuliza watu. Ni kwa nini kila wakati watu wa walimu ndo wanagoma? Tena wanagoma kuanzia shule ya msingi mpaka elimu ya juu huko, sijui ni KU, sijui ndo K2. Ni kwa nini madaktari wanagoma? Hawagomi watu wa kusaga unga, hawagomi watu wa kusambaza sabuni, hawagomi wanajeshi, hawagomi mama mboga, hagomi mzazi akasema mimi nimegoma sasa sizai, ama nimegoma sasa silipi school fees. Wakigoma walimu wanagoma madaktari, wakigoma walimu wanagoma madaktari. Kaja nikauliza swali. Kwanza nilikuja kuzungumza hii kuhusu, ilikuwa imenikera sana, imenikera sana. Niko na watoto watano nasomesha. Ukilala ukiamka ni mgomo, ukilala ukiamka ni mgomo. Ikaniuma sana. Na hakuna mtu aliyekuwa anataka kujua ni kwa sababu gani walimu wanagoma. Bora wao walimu wanasimama asubuhi na kusema hatujalipwa marupurupu, hatujaongezewa mshahara. Nikikumbuka wakati nikisoma, nilikuwa najitafutia school fees mwenyewe. Mnajua hali anayopitia mwanafunzi? Ama mnajua kuongezwa mshahara, mnajua kudai marupurupu, mnajua kutaka hali bora ya kazi, bila kujali mwananchi mwingine anapitia nini. Nikikumbuka wakati nikisoma, nilikuwa najitafutia mwenyewe sare, najitafutia mwenyewe school fees, nilishe mzazi wangu, niangalie ndugu zangu. Unajua mwanafunzi anapitia nini? Hujui. Unachokijua ni wewe mazingira mazuri, ni wewe maisha mazuri, ni wewe. Ikaniuma. Ikaniuma, nikaja nikaposti Facebook. Nikasema, kwa nini kila siku walimu? Tumewakosea nini? Sisi kama wazazi tuko mbioni. Kumbuka, nilijitafutia school fees, nikafika nilipofika. Nikawatafutia wadogo zangu school fees, wakafika walipofika. Nikasomesha watoto wangu mpaka nikahakikisha kila mtu amegonga form 4. Unajua nimepitia mambo mangapi mimi kama mtoto wa kike. Sijaenda popote kudai haki yangu. Inafaa munilipe. I need my justice. Inafaa hadi mimi munilipe. Nikaumwa. Nikaja nikapost, nikauliza kwa nini? Kwa nini walimu wanatufikisha hapa? Kwa nini? Wakati hata mtoto akimaliza kusoma deni linaandikwa mpaka akifa. Ni kwa nini? Wakaleta midomo. Walimu pia ni wazazi. Mzazi ambaye halipi school fees, mzazi ambaye anapata mshahara, mzazi ambaye analindwa na serikali, mzazi ambaye, huyu ni mzazi wa aina gani? Hajui chochote kuhusu mzazi. Hata wanavyotumia watoto mashuleni vibaya, hawajui chochote kuhusu neno mzazi. Ndio sababu wanaweza wakamtumia mwanafunzi mwingine kumtoa figo, kumfanya nini, kumfanya nini. Yes, hizi scandal ziko kwenye mitandao. Na sijasikia shule ama wizara ya elimu ama waziri wa elimu ama mkuu wa shule amechukuliwa hatua. Kwa sababu ukienda pale ukiongea, anakwambia niko na sheria, niko na Mungu wangu anaitwa lawyer. Wazazi tumefungwa, hatuna la kusema kwa sababu tumefungwa mnyororo, tumewekewa jikufuli la kulipa school fees. Ulipe school fees kutoka mtoto ana miaka 3 mpaka mtoto anafika miaka 24. Halafu yule mtoto anakuja kusimama kwenye social media anasema, I don't want forced marriage, I am 20 years old, ninataka kucheza party nikiposti nudes huko za threesome huko Telegram, ninataka kupiga sherehe. Hey! Niliuliza swali, sisi wazazi munatulipa nini? Sisi wazazi haya yote mnayotufanyia munatulipa nini?
Tunalipwa nini sisi kama wazazi? Niliuliza hilo swali, hakuna mtu amejibu mpaka leo. Nikaja nikafanya mjadala mwingine wa madaktari. Hey, yani hii sijui kama sioni kama itanitoka leo kwenye akili zangu, sioni. Hospitali umeikuta, vifaa umevikuta, kila kitu umekikuta, boom, unaamka unaanza kusema mgomo wa madaktari Kenya nzima, Kenya yani we nikauliza chanzo cha haya matatizo yote ni nini? Chanzo cha haya, nikaambiwa sijui kuna chama ambacho kinachukua pesa za walimu, kinachukua pesa za madaktari, halafu kile chama hakiwapatii, hakiwalipi, hakiwatendei haki. Mimi ninahusika vipi? Mimi na hivi vyama vyenu ninahusika vipi? Raia wa kawaida anahusika vipi na hivi vyama vyenu? Anahusika vipi? Mutuelezee. Mutuelezee. Kwa sababu kila mtu anasomesha mtoto wake na pesa zake, analipa kodi na pesa zake, anaenda kufanya matibabu na pesa zake. Tunahusika vipi? I want to know. Sisi raia wa kawaida tunahusika vipi? Mkituweka katika huu uchochezi, Mkituweka katika huu uchochezi, ukilala ukiamka unatuletea historia ya Ruto. Unatuelezea mambo ya Ruto, wewe ni mamake. Unatuelezea mambo ya Raila, wewe ni bibi yake. Yanatuhusu nini? Yanatuhusu nini? Kwa hivyo hapa ni lazima tukaeni macho, tuangalie ni nini kinachotula, kwa sababu kama kinachokula Mkenya ni ule muungano unaosemekana wa kigaidi, wa hawa magaidi ambao wanasemekana kwamba sijui kuna Wakenya, wa Ethiopia, wa Sudani, wa Kongo wako kwenye chama kimoja, kwa sababu hiki chama pia inafaa tukijue, inafaa ifuatiliwe na ijulikane vizuri. Hiki chama ambacho mara unasikia sijui watoto wamepelekwa Kongo, sijui madaktari wa kutoa figo wameenda Sudani, sijui wameenda Ethiopia, ndio kwa sababu taifa la Tanzania lilijitoa kwenye hiki chama. Hivi vyama vilikuwa zama hizo watu wakipigania uhuru. Tumeshapigania uhuru, angalau tuonesheni tu ile faida ya kupigania uhuru. Tuonesheni tu ile faida mama, tumechoka, tumechoka sisi, tumechoka kubakwa akili. Muna tubaka akili, muna baka akili wazazi, muna baka akili na kizazi chetu. Munatuuliza nini? Hata kusiwe na maendeleo, kusiwe na matibabu, kusiwe na chakula, mwananchi mwenyewe anajua kujipigania. Mwananchi, kuna watu sasa hivi wanakula vyakula vya misituni, kuna watu hawana makazi, kuna watu hawana maji safi ya kunywa. Wakiamka wanasema alhamdulillah, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio amewaleta hapa duniani. Halafu sasa kuna watu wamekaa Nairobi, kazi yao ni kutengeneza haki, kazi yao ni kutengeneza mashirika. Mara washaleta shirika la ushoga, mara washaleta shirika la threesome, mara washaleta shirika la migomo. Mwananchi kule nje anateseka. Nataka kujua ni nani anayeongoza hii Kenya. Hii Kenya inaongozwa na Mkenya ama inaongozwa na mtu mwingine kutoka mataifa mengine? Na ni kwa faida gani? Ni kwa faida gani? Kwa sababu haya mashirika yote ya kusaidia vipofu, kusaidia viwete, kusaidia mayatima, kusaidia wajane, kusaidia, hakuna mjane anayefaidika. Ukipita Nairobi, chokora kibao, mayatima kibao, viwete kibao. Anayefaidika ni nani? Anayefaidika ni nani ambaye kila mkikaa munaamka asubuhi munakaa in expensive chairs, munaanza kuhubiri Ruto, munaanza kuhubiri Raila, munaanza kuhubiri. Anayefaidika ni nani? Tumechoka mama, tumechoka na kudanganywa, na hamtatudanganya tena. As long sasa hivi mmeshatuharibia kizazi chetu, watoto wetu mmewaharibu na vishilingi 50,000 50,000. Mimi juzi nimeshika 50,000 mpaka sasa hivi najiuliza maswali. Hakuna kitu cha maana nimefanya na 50,000 sina. Sasa wewe unampatia kijana 50,000 akainue biashara yako ya pombe, aende akunywe pombe. Hiyo ndio unayotaka.
Hey.